Hata tunavyoenda kwenye mechi zetu za mechi zao za Simba. Kwa mfano mimi hususan kama Kefa Chengula saizi inaniwia shida hata kwenda kuangalia mechi za Simba. Kwa sababu juzi nimejeruhiwa, labda wewe huna taarifa ndugu yangu.
Kwa nini? Walikujeruhi kumbe?
Walinijeruhi mashabiki wa Simba, walinivamia na so far nataka nimpongeze, nitumie nafasi hii kulipongeza jeshi la polisi, hususan Kamanda Muliro. Kwa kweli ile ahadi yake au yale matamshi yake ambayo aliyatoa kiukweli yanafanya kazi, na nipende kushukuru uongozi wa jeshi la polisi hususan Chang'ombe, wamenipa ushirikiano mkubwa sana, na mpaka sasa ninavyozungumza mashabiki watatu wa klabu ya Simba wamekamatwa, bado wawili, na hapa nilipo na nina RB pamoja na PF3 ambazo nimezipata labda kwa faida ya wengine ambao wanaona kama labda ni mauzauza au nafanya
Kwani uliwafanyaje?
wao baada ile mechi ya Simba na Azam, baada ya ule mpira kumalizika, kuna pale ka nafasi kidogo huwa wanakuwepo waandishi wa habari kwa ajili ya kuchukua maoni kwa ajili mashabiki. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa hawapendi kwa sababu wanaamini Kefa Chengula ni brandi. Na sijui labda alikuwa anataka kupata umaarufu kupitia mimi. Wakawa wananisukuma wakitaka kwamba nisitoe maoni yangu, lakini mwisho wa siku mimi nikawa nauliza mnanisukuma kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye lile tukio sikumtukana mtu, sikuizungumzia vibaya Simba, sio sikuizungumzia kwa sababu sikuanza hata kuzungumza. Yani kile kitendo cha waandishi wa habari kunisogelea kwao ilikuwa kama ni sumu, yani ilikuwa kama ni vikosi vya Kongo na M23. Kiukweli ilikuwa ni hatari sana, na katika ile engo ile mimi baada ya kujitetea sasa ikawa inaonekana kama then kadri ninavyozidi kujitetea mashabiki wa Simba ndivyo wanavyozidi kuongezeka. Kwa mwisho wa siku nikajikuta nipo mtukati. Na nishukuru jeshi la polisi kiukweli. Bila jeshi la polisi ile siku ilikuwa hatari sana. Na mimi nataka niwaombe mashabiki wa Simba, mnajiita nyinyi ni mashabiki bora Afrika na Tanzania kwa ujumla. Basi onyesheni. Unajua sisi tumepata shida ndani ya miaka 4 tumekosa ubingwa. Lakini haikufikia hatua ya kufikia hatua ya kupiga mashabiki wenzetu. Kwa mfano tunaona kabisa kuna yule somebody aliyekuwa msemaji wetu Antonio Nugaz pale Kigoma. Simba walifanikiwa kupata matokeo 1-0 kwenye FA. Nugaz ilifika hatua mpaka alianza kulia machozi. Yani ilikuwa ni uchungu. Kwa hiyo sisi leo tunapata furaha au tunafurahi katika kwenye engo yetu kama timu tunapata matokeo mazuri. Kiukweli tupate nafasi tushangilie, na serikali imetupa nafasi ya kutaniana, kiukweli tutaniane. Lakini tulipofikia kwa mashabiki zetu wa Simba ambao tunaamini ndio mashabiki bora, kiukweli kwa lile tukio, na mimi siwezi kuwatoa hiyo credit ya mashabiki bora, watabaki kuwa hivyo, lakini kuna baadhi ya wachache wanaharibu image ya nchi. Kwa hiyo mimi binafsi hii hapa ni PF3 nimeshaipata na nina RB iko humu ambayo hiyo mashabiki wawili ambao wamebakia, na mimi niwaombe hao mashabiki wawili ambao wamebakia wanaotafutwa na jeshi la polisi ni mawili, aidha wasikanyage uwanja Benjamin Mkapa au wafike mara moja ipasavyo kwenye kituo cha polisi cha Ng'ombe ili kurahisisha mambo, maana mpaka saizi wanatafutwa. Kwa hiyo mimi binafsi na wajua kwa majina mmoja baada ya mwingine, na niwashukuru mashabiki wa Simba hususan Kinyago, Mnandi na wengine wamenipa ushirikiano mzuri sana, kwa sababu wale mashabiki wanafahamika kwa majina na sehemu wanazokaa na kazi wanazozifanya.
Unawajua kwa majina?
Kwa hiyo imenipa urahisi mkubwa sana hao watatu kuwakamata. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo nimevipotelewa, matibabu nimetibiwa. Kwa hiyo mpaka saizi wamejikuta wanapoteza muda wao, afu ndugu zao ndo wanaohangaika, wao wapo ndani, muda wao hawafanyi kazi, familia zao zinahangaika kwa vitu ambavyo havina maana yoyote.